Hi my dear people, this is Creative Arts TV, ukipenda KTV, Michael the journalist all the way. Leo niko ndani ya mtaa, pia niko na kijana mtanashati hapa, ukimwangalia utadhani ni Mmasai, lakini tutaenda kujua mengi kutoka kwake na tutaenda kujua jamii anaisaidiaje yeye. Okay, karibu. Kwa majina naitwa Michael, labda we ndugu yangu.
Mi naitwa Augustine Ng'amor Mawe Madimanga.
Okay, Augustine, kwa wale ambao wanatutazama wangependa kuweza kujua Augustine ni mtu wa aina gani au ni mtu ambaye anayetokea sehemu gani na nchi gani?
Okay, mi ni msee wa Turkana na base hapa Lodwar. Hata ukiona tu penye niko hapa ni Lodwar CBD. Tuko kama vijana tuko tuna katika pilika pilika za kujifunza mambo mengi hapa na pale ili tuweze kujimudu kimaisha.
Okay, Augustine, ningependa kuweza kukuuliza uko na kazi hapa?
Hapa hivi nimekuja kama pia mmoja wa vijana, na wakati nilifika tu nikapata chance ya ku MC kwa sababu ni kawaida yangu nikienda pahali popote kazi yangu inakuwa ni kufurahisha watu, kwa sababu mimi pia nafurahia wakati watu wanafurahi. So kazi yangu hapa ni kuwa MC na kudirect mambo hapa na pale.
Okay, so kumaanisha kuwa uko na talanta au kuna kipaji katika UMC.
Yeah, niko yani like mimi naweza connect na mzee rahisi, na pia nikipiga story na yeye hawezi boeka mazee. Mimi lazima tu nitakuweka fiti, na at the end of the day si wote tutaenda kama tumefurahi. Kila mtu anaenda kupiga shughuli yake kama anajua yule mzee ni mzee wa maana. Hivyo ndo mimi hupenda. Napenda yani kila mtu tu afurahi. At the end of the day hatufai kwenda kama tena tuko na ma stress. Hata kama tunapiga hustle, lazima tupige hustle, lakini tukirudi kejani lazima tena tukikuja kejani tukuje tu na ile peace of mind, ndio tujue kesho tukiamka tuamke kama tuna focus kwa shughuli, si ati tena tuko na ma stress, oh jana sijui ilikuwaje hivyo hivyo, unacheki ni hivyo sasa man.
Okay, Augustine, tungependa kuweza kufahamu kazi ambayo unayoifanya kwa mfano kama hii ya UMC huwa inakupatia kipato gani?
Kasi UMC bana manzee, unajua sasa mi bado ni mkulima mdogo, siwezi sema saizi na earn. Ni vitu ndogo ndogo tu unapata leo, unaweza kuja volunteer mahali. Unajua pia unajiuza, ukivolunteer hapa unajiuza, ukivolunteer huko unajiuza. Lakini sometimes unapatanga wasee, like akiona tu uko na hiyo kipaji like wewe unaweza, unapata amekupatia tu ka appreciation ka token aje, na hiyo nayo oh, like unaona hiyo ni motivation. Sasa kwa hii shughuli unafanya tuna volunteer, kama kutakuwa na token pia itakuwa fiti, lakini ni kujiuza manze, ndio next time huyo mtu akipata shughuli anaweza niita nimsaidie na pia atanilipa, una get? So hivyo tu pole pole, unajua hustle usiforce, lazima iflow mwenyewe, una get? Usiforce hii life huwezi force, ukiforce life itakufuck up manze, una get? Life itakufuck up na hufai kufuckiwa na life, wewe unafaa ku go through it manze, una get?
Okay, Augustine, kwa wale ambao wako wanatutazama pale wangependa pia kuweza kufahamu kwa mtu ambaye kwa mfano ako na sherehe fulani, ako na harusi au ako na show fulani, akikuhitaji anaweza kupata kwa platform kama gani na gani?
Ah, we mazee, hiyo sasa ni rahisi. Pale Facebook manzee unanipata kama Mawe Madimanga Ng'amor. Alafu kuze TikTok mimi napatikana kama Saint August. Alafu kuze IG mimi ni Saint August. Mimi niko mpaka LinkedIn manzee najiita Augustine huko. Like niko platform mob manzee. So siwezi sema zote juu mingi ni ya biashara na si biashara ya UMC. Sasa kwa hii ya media ndio utanipata rahisi, ndio ukitaka kunipatia job manzee utakuwa umenisaidia sana na utakuwa umesaidia kuuza hii talanta manzee. Tuko huku chini manzee tunang'ang'ana. So mkipata hiyo chance buda, wewe tu connect tu. Na pia mimi siwezi kuangusha. Na unajua si mimi peke yangu. Nikipata hiyo chance siwezi kuangusha juu tuko kwa competition. Wasee wengi manzee wanataka hiyo chance. So ukinipatia mimi siwezi kuangusha. Mimi nitafanya fiti na wewe pia ukinilipa hiyo do manzee siwezi kuangusha juu kuna watu wengi wananitegemea pia. So wewe ukiwa na hiyo shughuli manzee, usisite, hata usikuwe na second thought. We come through tu, mimi nitatokea.
Ni ushauri gani ambao unaweza toa kwa vijana wale ambao wako na vipaji lakini hawajajua umuhimu wa vipaji katika mtaa?
Manzee sasa hey, unajua noma ya wasee ni kuogopa. Alafu pia unaona hii life hakuna kitu ngumu, kila kitu ni rahisi. Shida yetu tunaogopa kulose. Manze hata heaven ndio uende lazima ulose. Unapata lazima ukufe Ndio uende heaven. Hiyo ni kulose, una get? So lazima like usione ati kuwa MC ati oh ni kujiuza kidesign fulani, ama kuwa MC kwanza ni best. Hakuna vile utaenda uchi ama utafanya nini. So we jitume kama wewe ni artist, kama we like wewe ni MC, kama wewe ni msee unaweza chora, unaweza fanya, we jitume, usiogope. Hata ukisema like ukipata hiyo time ni kama auhan bado, hapana, huja waste your time. Si nimekuambia you must lose for you to gain. Juu hata ndio uende mbinguni manzee lazima ukufe. So hiyo bado ni loss. So we jitume, lose then again try, go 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 harder, hata mara 100 manzee. Kama bulb manzee iliundwa 999 times, ya thao ndo ika make it. We ni nani u give up na hii moja? Buda we jitume bana, alafu usiangalie wase, kuna pia pressure pale nje. Kuna macool kid na kuna sisi. Sasa wewe usijiweke kwa macool kid, we jitume, alafu hata wa macool kid ndio watakuja kusaka, sawa? Ni hivyo manze, we jitume bana, life ni yako, we utakufa peke yako, na hiyo pesa ukipata kila mtu atakula. So we pata kwanza hiyo do, alafu ndo ukuwe na wao. We usiogope kulose mzee.
Anajiita Augustine, kama vile ambavyo alikuwa anatoa ushauri kwa vijana. Kuna vijana wengi ambao wako katika mtaa ambao mnaweza jifunza mengi kupitia Augustine hapa. Ako na kipaji na pia ameweza kutoa ushauri kwa wale vijana ambao wako na vipaji, hususan kama kipaji ambacho yeye ako nacho. Weka kwa comment hapo kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwa Augustine, alafu usisahau kulike na kushare ili uendelee kupata more updates kutoka Creative Arts TV. Nashukuru sana Augustine.
Pia nashukuru manzee.
Thank you.
Na uendelee na hiyo kasi buda.
Asante sana.
Kila kitu ni mdogo mdogo.
Asante.
Acha tukutane huko juu man. Safi?
Sawa sawa.
Pamoja man.
Fiti sana.
Safi safi.